Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kupitia mkoa wa Songwe, Aden Mwakyonde ameshiriki maadhimisho ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kata ya Chapwa iliyopo katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Pamoja na mambo mengine, amewasisitiza wanachama wa chama hicho kuhakikisha wanashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuweza kupata viongozi walio bora.
Ndugu zangu, mimi nashukuru sana kwa mapokezi yenu tangu asubuhi tulipokuwa mnapokea pale wakati tunapanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira katika kituo chetu cha afya cha Chapwa. Nashukuru kwa utayari wa kujitokeza kwenu na kupanda. Tumeshuhudia wote tumepanda miti kwa wingi imepandwa pale. Basi mimi naombeni mwenyekiti wangu wa chama kata kuhakikisha ile miti sasa tunailinda, maana ni alama ya Chama cha Mapinduzi, kwamba katika maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tumepanda miti mingi. Kwa hiyo tuitunze ile miti, maana ni alama yetu kama nilivyosema, lakini kutunza mazingira, na pale sasa patakuwa mahala pazuri, maana pako wazi sana. Mheshimiwa Rais kama nilivyosema, namshukuru, tupa hela zaidi ya milioni 500 tunajenga kile kituo cha afya kizuri, kinapendeza. Basi pakiwa pakijani, mazingira kama yanapendeza vile, kuendeleza moja kwa moja, patakuwa ni mahala pazuri sana kwa sisi wagonjwa. Tukienda pale basi tutapumzika chini ya miti. CCM oye! Basi kama nilivyoambiwa pia kwamba tuwe na mti kwetu mmoja mmoja. Nashukuru bwana mtu aliyetuambia tuchukue mtu mmoja mmoja tukapande majumbani kwetu. Japo sera yetu nasema tupande miti mitano. Lakini sasa kwa ule mmoja ambao unapewa siku ya leo, basi tukaupande, iwe na sisi ni ukumbusho, si ndio jamani? Siku kisha kuwa baada ya mwaka mmoja miwili unakuta mti umeshakuwa mkubwa, basi tutakuwa tunapumzika pale chini. Tunakumbuka kwamba ilikuwa miaka 47 ya CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mwaka huu kauli mbiu yetu mmesikia aliyoisema katibu hapa. Inasema shiriki uchaguzi kwa uadilifu, kazi iendelee. Shiriki uchaguzi kwa uadilifu, kazi iendelee. Na tunajua kazi iendelee ni kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba yote yaliyokuwa huko ya nyuma ya viongozi wa wetu wakubwa basi tunaendeleza, si ndivyo jamani? Kwa hiyo tushiriki uchaguzi, naombeni sana. Lakini najua sisi wana CCM tutashiriki uchaguzi. Sasa kazi yetu kubwa, wale ambao sio wana CCM washiriki uchaguzi, lakini wakipigia Chama cha Mapinduzi kura zote, si ndivyo? Kwa hiyo tukahamasishe wote huko tushiriki uchaguzi, na tunaposhiriki uchaguzi tunampa zawadi yake Mheshimiwa Rais. Umeona kazi alizofanya kuanzia sekta ya afya, tunakuja sekta ya maji, tunakuja sekta ya elimu, madarasa kwenye darasa tuliokaa Mheshimiwa Rais hela zake katoa hapa. Kuna mwananchi amechanga mwenyekiti hapa? Nakuta zote yeye mwenyewe mama anasema mimi kwa kweli nafanya kazi ya kuwaletea maendeleo. Fedha zinaingia hapa. Basi tumpe maua yake. Lakini unakuta sekta ya nini? Ya miundombinu, barabara. Tumeshuhudia lami zinajengwa sasa, tunashuhudia hata barabara ambazo zilikuwa hazipitiki kipindi cha mvua zinapitika. Kwa hiyo ndio pale tutapompa Mheshimiwa Rais maua yake, tutaposhiriki uchaguzi, lakini tutapohakikisha kwamba mitaa yote tunashinda. Hapa tumesema tuna mitaa mingapi? Mitano. Kwa mitaa, na sasa hivi mitaa yote mitano ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuhakikishe, katibu wangu wa wilaya, tunashinda mitaa yote. Hapo ndio tutakuwa tumemfurahisha Mheshimiwa Rais na tumeenzi yale aliyofanya ya kutuletea maendeleo ambayo miaka mingine hatujayaona. CCM oye! Kwa naombeni sana, ni ndio kubwa ambalo tumekuja nalo na tunaendelea nalo, tuhakikishe kwamba CCM yetu inakuwa kinara kila mahala. Na nimeambiwa katibu anasema amejipanga kwamba kuhakikisha kwamba majimbo yetu yote mawili CCM inashinda. Kwa makofi haya kwamba CCM inashinda katika vitongoji. Sisi hapa mjini hatuna vitongoji, lakini kuna vitongoji katika jimbo la Momba. Kuna vijiji katika jimbo la Momba, vijiji viko 70 na ngapi? 72. Kuna hapa mitaa iko 70 na ngapi? 71. Kwa sasa kwa uimara wetu, kwa kushikamana kwa sisi wote kwa pamoja, kuhakikisha tunakuwa moja, ndipo tutapopata nini? Ushindi. Kuna kipindi mwaka 2010 nilikuwa na kauli yetu moja mbiu. Tunasema ushindi wetu, umoja wetu ndio ushindi wetu. Mnakumbuka hiyo? Umoja wetu Ndio ushindi wetu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba sisi wenyewe wana CCM tunakuwa wamoja, tunakuwa kitu kimoja ili tuweze kushinda. Hatutaki kuvutana mashati, hatutaki kurudishana nyuma. Tunatakiwa tutembee kama wanajeshi, kwamba nia yetu na dhamira yetu kubwa ni kushika nini? Kushika dola. CCM oye! Kwa lazima tuwe wamoja, lazima tushikamane, na lazima tuwe na upendo. Na lazima tushirikiane kwa pamoja, tukienda kwa nguvu moja.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitakitumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadiri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yetu. Nitasema kweli daima. Fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Mungu ibariki Tunduma. Mungu ibariki Momba. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mimi niwapongeze wale wote ambao wamekuwa wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi. Hebu tuwapigie makofi wote jamani. Ndugu mwenyekiti na katibu wetu wa wilaya, niseme tu kwa kweli nimefarijika sana. Naondoka nikiwa na amani sana, maana nimeona vijana walioongezeka kuwa wanachama wa chama chetu cha Mapinduzi. Ni vijana imara, vijana wadogo kabisa. Unaona ni jeshi la Chama cha Mapinduzi. Ukiona hali hiyo inaonyesha kwamba kweli wamedhamiria kutoka moyoni mwao kuijenga Tanzania yetu kupitia Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Endeleeni kuwa na mshikamano wa pamoja, lakini naombeni msirudi nyuma nyie vijana. Nyie sasa muwe mstari wa mbele kuitetea serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi. Mmekuwa wapya, najua mtawavuna wengi sana. Naombeni mkawavune wengi zaidi. Lakini kikubwa uaminifu. Sio kama umechukua kadi leo tena unaacha, haitapendeza. Hiki ndio chama pekee, ndio chama imara na bora Tanzania mwetu, Afrika Mashariki na hata Afrika. Kwa hiyo mmechagua mahala sahihi kabisa. Ila kikubwa tukawe waaminifu. Sawa jamani? Nyie sasa naombeni ndugu zangu, wadogo zangu nyie, mkatafutia hata watano watano wengine, si ndio? Tafutia hata kumi kumi. Mkatafutia tena wengine 20 20, si ndio? Kwa hiyo tutakuwa na jeshi kubwa la Chama cha Mapinduzi, na ule ndio unakuwa mtaji wetu. Kama ukiwa wapiga kura wakiwa milioni 20, sisi tukawa milioni 12, sisi tumeshinda, si ndio? Kwa hiyo inatakiwa tuwe na ushindi wa mapema. Tunaanza kung'ang'aniana zile milioni 8. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri vijana mliopokea kadi, na nyie sasa mkatumikie Chama cha Mapinduzi kwa kuongeza wanachama wengine. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.